Wanangu, mnataka mfanyaje? Eh? Mnataka mfanyaje?
Oya. Stand by. Action.
Na sasa nikasema ni mwendelezo wa vita, na hii ni zamu ya Kathe. Kitu anachotaka kumfanyia Kavumba da kinahuzunisha sana, lakini ndio hivyo, analipiza kisasi. Kitu cha kushangaza zaidi na swali kubwa linalokuja ni je, kwa nini anarekodi tukio hilo? Na je, hiyo video anarekodi anataka kuifanyia nini? Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza maswali hayo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao upata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya matukio yajayo ambayo yanakuja kutokea. Basi nikualike na kitu cha msingi zaidi, kama kweli unaikubali tamthilia hii na kuipenda, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukivutiwa na tamthilia hii, nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia support kubwa kutoka kwako. Kama kweli unaisupport tamthilia hii, basi nikwambie tu kwamba usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, shukrani za dhati zikuendee wewe. Lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi kuna maneno hapo ya rangi ya blue, hakikisha maneno ya rangi nyeusi, hakikisha unayabonyeza, yameandikwa kwa rangi nyeusi subscribe hapo upande wa kulia kwa chini pembeni ya video hii utaona wameandika subscribe, bonyeza hapo, halafu kisha nikualike hapo, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, ikiwa ni support kubwa pamoja na ishara ya upendo. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kuzungumza mambo machache sana kupitia tamthilia hii, hasa katika hiki kipande ambacho tumeweza kukiona. Hasa katika upande wa kuweza kuzungumzia jinsi gani ilivyokuwa, tu hapa tutazungumzia matukio kadhaa, halafu pia nitakupa nafasi wewe hapo uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Je, ni kitu gani ambacho unakiona kilikuwa hivi, hakipo hivi? Alafu baadaye nitakujuza ni yapi yanakwenda kutokea. Tukianzia na matukio mazima katika kipande hiki kilichopita, tumeweza kuona sini kadhaa, ikiwemo sini nzima ile ya mwisho tuliyomalizia katika hatua ya 131 ile, pia tukiona jinsi gani ambavyo ilivyokuwa hasa kwenye kikao cha mwenye nyumba na ugeni ujio mpya. Lakini hatukumuona mzee baba mzee mwenyewe kuongea katika kile kikao, alikuwa ni mwanaume peke yake. Lakini tuliweza kuwaona wale wadada wakilumbana kweli kweli hadi ikafika hatua mwafaka ilikuwa ni kugombana tu, na hilo swala lilikuwa linaweza kutokea. Sasa hiyo ni moja kati ya sini ambayo tuliona, lakini pia sini nyingine ambayo tulipata nafasi kuiona ni pamoja na sini ya Vai pamoja na Manyanya wakionekana kama kwenye kuenjoy sana. Na katika kipande kilichofuata sini ya pale pale nyumbani tulionyeshwa jinsi gani ambavyo mama yake aliwaona na kuumia sana kutokana na ile hali, kwa sababu alijua huyu Vai ni mtu wa kubadilika, na ni kweli kesho atakuja analia akiwa na swala jipya ambalo linamliza, kitu ambacho kiukweli vinamchosha sana huyu mama. Sini nyingine ambayo tuliweza kuiona ni ya Mudi Muzungu, ambapo Mudi Muzungu alikuwa nyumbani kwake anakuja, mwisho wa siku akakuta kuna yule jamaa mzee wa Master Kucha alikuwa amekuja kuweza kumpaka mke wake Zuu. Lakini pia hiyo ni moja kati ya sini. Sini nyingine ambayo tulipata nafasi ya kuweza kuiona ya mwisho kabisa ni hii ya Kavumba, ambayo hii kuna mengi sana ambayo nitakufahamisha, mengi nimekuandalia kukufahamisha. Kwa hivyo kwa kuanza moja kwa moja tuanzie na sini nzima ya kile kikao. Kwanza kile kikao ni kikao ambacho ukijaribu kufikiria kila mtu ameweza kueleza na kuweka wazi mambo yote. Lakini watu ambao wameonekana kama vile wana shida sana ni wale mabinti wa kina Mima pamoja na Kipepeo. Wale ndio wameonekana wakiwa na changamoto kubwa sana kutokana na mambo ambayo wanafanya. Cha kwanza, tabia ya wanaume kuwaleta wengi sana, lakini pia swala zima la uchawi, hayo yote ni ya kweli, yamewaingia kichwani mwao na kweli yamewaingia kichwani mwao, ama hakika yamewaumiza sana. Sasa hiyo kitu inasababisha hapa hii nyumba iweze kuwa changamoto sana, changamoto kubwa hasa katika upande wa namna watakavyoishi na hao watu, kwa sababu hapo ukija kutazama ni kwamba hapo kuna sintofahamu, wanafahamiana majirani hao, lakini mwisho wa siku, je, ni kipi ambacho kitatokea? Kwa upande wako ni kipi unachokiona? Lakini hapa tutegemee kabisa kuna mambo mengi makubwa sana ambayo tutayaona, matukio makubwa ya kuburudisha, hasa katika upande mzima wa hapa wa binti huyu ambaye Ni majina mengi sibomana, hasa katika hatua ambapo wakishaanza kina Mima kuweza kumtaka huyo mwanaume. Maana sasa hivi sawa wameweza kuambiwa, lakini mwisho wa siku wataanza sasa serious wamtake huyo mwanaume. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinakwenda kutokea, kitu ambacho kitasababisha vita iweze kuwa kubwa sana katika matukio yajayo. Katika tukio lingine ambalo tungeweza kulizungumzia hasa ni tukio zima la Manyanya pamoja na Vai. Tumeweza kuwaona ni kama asilimia kama 70 wameanza kulikava kwenye maumivu, lakini hii haisaidii kwa sababu hapo tu nikwambie tu kwamba simu ikipiga tu ya mtoto kwamba mtoto anataka muone, hapo itakuwa hali nyingine kabisa. Kwa hivyo hapo haisaidii kitu chochote. Katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona jinsi gani ugomvi pia utatokea. Ugomvi mpya unakwenda kutokea hapo, na mwisho wa siku mambo yanakuwa ya kitofauti kabisa na jinsi ambavyo walivyozoeana hapo kwa muda mfupi. Kwa hivyo hicho ndicho kinachotokea. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiona kwa sasa? Kwa sababu ukijaribu kutazama ni kwamba kikutwa mambo yanaongezeka, lakini kwa sasa mamake na Vai ni kama kajitoa, kakasirika sana, aliongea vitu vingi sana, kuumizwa, kuonyesha kuumizwa kutokana na kitu ambacho huyu Vai alichomfanyia, kwa sababu yeye Vai aliamua kufanyaje, kukubali na kusema kwamba hivi na hivi, huku akijinadi kwamba aidha wamerudiana, wameshakwisha kusameheana makosa yote. Sasa tukija katika upande mwingine mzima ni kwamba kitakachokuja kutokea kama nilivyokujuza ni vita inakuja upya, ambapo katika hatua itakayofuata watakosana tena, alafu mamake atamwambia, alafu Vai ataonekana kama vile sasa ameanza kuwa serious, sasa ataona, atajutia yote yaliyotokea. Tukija katika tukio kubwa kabisa ambalo pia naweza nikasema ni tukio la pili kubwa, ni katika upande wa ndoa ya Mudi Muzungu. Ndoa ya Mudi Muzungu kwa sasa naweza nikasema ni changamoto kubwa sana. Anawaza afanyeje na nini na nini, na ukweli wote unajulikana kwamba Mudi alikuwa hana mpango wa kumuoa, lakini pia Zuu alikuwa hana mpango wa kuolewa. Kiukweli ni kwamba jinsi ambavyo alivyosikia, kwa namna alivyosikiliza kwamba yule mkaka, kwamba wanaume wengi amekuwa yule mkaka wa mzee wa Master Kucha, mzee wa kuosha kucha, alivyokuwa akijinadi kwamba yeye wanawake wengi sana wanamkubali. Kitendo hicho kilimfanya Mudi Muzungu ashtuke sana, kwa sababu tunajua kabisa kuna wakati hawa watu wa Master Kucha wanafanyaga mambo yao kwenye upande wa kukuna. Aisee, ni hatari sana, acha tu, acha kabisa. Kwa hivyo Mudi Muzungu hataki kumruhusu atoke aende akafanye hiyo kitu, lakini mwamba akaamua kumuita nyumbani. Kwa hivyo bado tu anazidi kulaumiwa, lakini hapo ndoa haipo kabisa. Kitu kama walivyoongea zamani kwamba wavumiliane tu siku zisogee, ndio hicho ambacho kipo. Kwa hivyo ipo namna hiyo. Katika swala zima la Kavumba ni kwamba Kavumba hatofanyiwa kitu kibaya. Mambo mengine yatakuja yatokee hapo, halafu kisha issue nzima iweze kuzimwa, lakini anataka aweze kurekodi ili kusudi kuweza kutunza kumbukumbu. Ikitokea shida yoyote basi iweze kuwa hivyo. Lakini hii inaweza ikawa ni hatari kwake, kwa sababu recording manake hata kama akienda kushtaki basi anaweza kujikuta akiingia kwenye mkono wa sheria. Kumbuka hii vita bado ni ndefu, lakini Kavumba hapo lazima survive. Tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view,
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kumpeleka Manyanya polisi hii ni mbaya sana, kwa sababu Manyanya hii kesi anakwenda kuishinda, lakini pia hili swala linakwenda kuamsha mambo mengi na makubwa zaidi ambayo ni mabaya sana, ambapo kama endapo mwanzoni kabisa wangeweza kuachana vizuri kabisa, basi haya yote yasingeweza kutokea. Sasa na imani una hamu ya kuweza kufahamu, je, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea juu ya hili swala la Manyanya? Ukweli na kuhalisia ni kwamba Manyanya hapa wamemchokoza sana, kwa sababu tunajua kabisa Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria, lakini pia ukizingatia ni kwamba ameamua kufanya hivi tu ili mradi tu, lakini lengo lake lilikuwa ni tofauti kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali tamthilia ya Dunia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuikubali sana tamthilia ya Dunia, onyesha upendo wa kubonyeza neno subscribe. Wakati huo niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza kupitia episode za hivi karibuni. Bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja. Sasa wakati tunaanza kupitia tamthilia hii ni kwamba tuanze mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuona Kathy ameweza kuelekea kwa mganga. Kikweli ni kwamba mganga, kama unavyofahamu, yule mganga anacheza dili mbili, lakini kwa upande wa dili yupo kwa upande wa Kavumba, na hii yote ni kwa sababu Kavumba ndio mganga wake wa kwanza kabisa ambaye wamekuwa wakifanya biashara nyingi, kwa hivyo hawezi akamsaliti. Lakini inaonekana huyo mganga kuna kitu anakijua, na ndio maana amefanya haya yote makusudi kwa ajili ya lengo zima la kuweza kuhakikisha. Lakini sio kwamba dawa zake hazifanyi kazi, dawa zake zinafanya kazi. Hasa tuliweza kuona waliweza kupotea marafiki zake, waliuawa marafiki zake na Kavumba. Lakini pia kwa upande wa kule nyumbani kwa kina Mati tuliweza kuona kwamba wale walimpeleka kwa mganga, kwa hivyo yeye hana kosa kubwa sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu mganga dawa zake zipo vizuri, lakini kwa issue ya Kavumba ni kwamba kuna dili wanalolicheza ambalo lipo hapo. Ndio maana yote kwa yote Kathy ameona kama vile ni upumbavu. Sasa Kathy anakwenda kufanya nini? Hii ni kupe challenge hapo chini, andika kwenye comment kwa upande wako. Je, unahisi Kathy afanyeje au afanyeje? Hebu mpe ushauri, na ushauri huo mwambie kwamba endapo kama unahitaji aweze kuachana kabisa na haya mambo ya roho mbaya na nini, atulie zake, atafute familia aweze kulea, aolewe aweze kulea, au je aweze kuolewa na Kavumba, kwa sababu Kavumba akasema atahakikisha anamuoa, atahakikisha anamuoa. Je, atafanya nini? Kwa sababu hii vita bado ni ndefu kweli kweli. Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia tumeweza kutazama moja kati ya tukio kubwa sana ambalo watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kulitazama, lakini ikiwa ni muda mrefu sana tangu Mudi Muzungu aweze kuondoka. Ilikuwa ni muda mrefu sana tulikuwa hatujamuona Mudi Muzungu. Taarifa ni kwamba zilikuwa nishazitoa kwamba Mudi Muzungu amekuwa na harakati sana za kufunga ndoa, pia kuweza kuelekea kule Burundi kwa ajili ya kuona wazazi wani kule ukweni, lakini pia hayo yote ilisababisha asiweze kuonekana. Kuanzia episode ya 100 hadi sasa hivi 130 alikuwa hajaonekana, ndipo ameweza kuonekana. Lakini ujio wake umekuja kuleta mvuto mkubwa sana na hisia kali kutokana na tukio ambalo ameweza kulifanya. Mudi Muzungu bana katulia zake, anakula vitu na mchumba. Kumbe yule demu alikuwa hampendi, ila tu alikuwa anataka tu afanye naye mapenzi tu basi. Mwisho wa siku ndo hivyo imefika kimbembe sasa, mama yake na yule binti kaja anataka aweze kumuoa. Hapo ndipo kazi inapoanzia. Na imani kubwa unafurahia juu ya kile kilichotokea, lakini pia niambie hapo kwenye comment kwa upande wako. Je, Umelionaje hili swala la Mudi Mzungu? Au unahisi maisha yao yatakuwaje? Maisha yao yanayokwenda kutokea ni kwamba inakwenda kuwa kizungumkuti sana. Achana na ile ya Cindy, hii itakuwa ni balaa. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi mtakifurahia sana. Niwaambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Je, umeonaje swala hilo? Lakini kiachana na hiyo ni kwamba kwa issue nzima ya Manyanya aliweza wakati ule alipokuwa chumbani tumeweza kuona aliweza kufuatwa mle ndani. Kiukweli na kiuhalisia mama yake na Vai alikasirika sana, ndio maana aliamua kuifuata. Sasa tuje katika upande wa kitu kingine ni kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza na hawajui nini kitakachotokea ni kwamba hawajui lengo la Madam Suji ni nini, kuweza kumpangisha nyumba, kumweka kwenye nini. Lakini kwa wale ambao wanatazama ni kwamba sisi tunafahamu kabisa Madam Suji amekuwa akitafuta vijana akiwaleta mjini, vijana kama kina Jordan. Sasa this time ameamua aweze kumtafuta Cindy, ndio mpango wake. Kwa hivyo hapo tutegemee kabisa suni wanaume wataanza kuja na atakuwa anampangia wanaume wanaokuja, kwa sababu yeye atakuwa anakula hela tu kwisha, anakula tu hela kwisha. Tunajua kabisa mambo ya VIP na nini, hakuna nini na nini. Kwa hivyo ni yale yale. Kwa hivyo anachokifanya hapa anawekeza kama mtaji ili kusudi akianza kufanya biashara zake za kuweza kuwaleta wanaume ili kusudi asiweze kukataa. Na wakati huo atakuwa alishauza nyumba ya kule kwake na nini, ameshapangishwa kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri. Kwa hivyo ataona kama vile bora aendelee tu hivi na hivi, kama ule kijana Tony ambaye alijikuta akipata ukimwi na kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hivyo hili ndio jambo ambalo lipo. Kwa upande wako una kipi cha kumshauri? Maana Madam Suji naye ni hatari balaa, anachokifanya ni noma kweli kweli. Lakini moja ya tukio baya kabisa ambalo limeweza kutokea ambalo linaashiria vitu vingi sana, hasa kwa upande wa Sibomana ambapo tumeweza kuona pale nyumbani, ni hatari sana maisha ya Uswahilini. Ukweli na kiuhalisia kwa swala lililotokea, ni noma pale, kwa sababu hapo vita inakwenda kutokea sasa. Hapa ndipo hawa mabinti Kipepeo na Mima wameweza kupata binti ambaye atakuwa ni hatari na balaa sana, ambaye atawachanganya sana. Hii bado hawajamgusia sasa mume wake yule ambaye tunajua kabisa kwamba Siboma na majina mengi, wameamua kutoroka waje kupanga hapa na huyo mwamba mwenyewe kutoka kule kwa Mdeme. Sasa ni kipi ambacho kitatokea? Kuna matukio mengi sana ambayo tunatarajia kuweza kuyaona, hasa tukiangalia ni kwamba kuna tukio la yule binti ambaye amekuwa akila hela za yule mwamba, lakini pia tuna tukio zima la Mdeme kujua ni kipi kinachoendelea, hasa kutokana na hali anayopitia Irene, jinsi gani ambavyo amekuwa akipitia changamoto. Lakini kuna matukio mengi kweli kweli. Sasa tukija katika upande wa issue ya Manyanya, issue ya Manyanya ni kwamba inakwenda kuisha vizuri sana. Manyanya atatoa maelezo yake na mwisho wa siku atakutwa hakuna shida yoyote, ni kwamba kutakuwa hamna changamoto. Ila sasa kinachokwenda kutengenezwa hapo ni kwamba mali zinaanza kugawanywa upya, ndio mpango unaokuja, kitu ambacho sasa kinakwenda kuleta picha mpya nyingine zaidi mbaya kubwa sana. Na imani kubwa unafurahia. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Kumpeleka Manyanya polisi hii ni mbaya sana, kwa sababu Manyanya hii kesi anakwenda kuishinda, lakini pia hili swala linakwenda kuamsha mambo mengi na makubwa zaidi ambayo ni mabaya sana, ambapo kama endapo mwanzoni kabisa wangeweza kuachana vizuri kabisa, basi haya yote yasingeweza kutokea. Sasa na imani una hamu ya kuweza kufahamu, je, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea juu ya hili swala la Manyanya? Ukweli na kuhalisia ni kwamba Manyanya hapa wamemchokoza sana, kwa sababu tunajua kabisa Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria, lakini pia ukizingatia ni kwamba ameamua kufanya hivi tu ili mradi tu, lakini lengo lake lilikuwa ni tofauti kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikubali tamthilia ya Dunia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuikubali sana tamthilia ya Dunia, onyesha upendo wa kubonyeza neno subscribe. Wakati huo niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza kupitia episode za hivi karibuni. Bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja. Sasa wakati tunaanza kupitia tamthilia hii ni kwamba tuanze mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuona Kathy ameweza kuelekea kwa mganga. Kikweli ni kwamba mganga, kama unavyofahamu, yule mganga anacheza dili mbili, lakini kwa Kwa upande wa dili yupo kwa upande wa Kavumba, na hii yote ni kwa sababu Kavumba ndio mganga wake wa kwanza kabisa ambaye wamekuwa wakifanya biashara nyingi, kwa hivyo hawezi akamsaliti. Lakini inaonekana huyu mganga kuna kitu anakijua, na ndio maana amefanya haya yote makusudi kwa ajili ya lengo zima la kuweza kuhakikisha. Lakini sio kwamba dawa zake hazifanyi kazi, dawa zake zinafanya kazi. Hasa tuliweza kuona waliweza kupotea marafiki zake, waliuawa marafiki zake na Kavumba. Lakini pia kwa upande wa kule nyumbani kwa kina Mati tuliweza kuona kwamba wale walimpeleka kwa mganga, kwa hivyo yeye hana kosa kubwa sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu mganga dawa zake zipo vizuri, lakini kwa issue ya Kavumba ni kwamba kuna dili wanalolicheza ambalo lipo hapo, ndio maana.